Ingine.
155. Njiani uniongoza Yesu wangu Mwokozi, tuimbe. Njiani uniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema zapunguza milele kiongozi, nina raha kuandamana duniani daima, nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Njiani uniongoza, hupunguza matata, nikiugua hupona, na njaa ninashiba. Nichokapo guu langu, nguvu zikapungua, jiwe lililo mbele yangu hunibubujika. Jiwe lililo mbele yangu hunibubujika. Njiani uniongoza kwa pendo zilizokuu, mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu, nikivikwa kutokufa, nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi.
Asante, tunataka kuingia katika tukio la pili katika matukio ya mwisho duniani. Tunapoangalia matukio ya Ayubu, ya kwamba tuliona ya kwamba matukio ya Ayubu ni sawa na matukio ya mwisho duniani. Yale matukio yaliyomtukia Ayubu ili kumjaribu Ayubu ni sawa na matukio ya mwisho duniani ambayo tumekuwa tukiangalia. Tunaweza kuangalia tukio la kwanza. Ningependa tuangalie tukio la pili. Ningependa tuangalie tukio la pili katika matukio ya Ayubu. Katika matukio ya Ayubu. Na tukio la pili kitabu ni kile cha Ayubu 1, msomaji.
Naam.
Na ningependa tuombe tena kisha tuweze kuendelea. Basi wacha tuombe. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetujalia tuzidi kuangalia matukio ya mwisho duniani na tuzidi kuona jinsi tutakavyojiandaa kwa ajili ya matukio hayo. Bwana uwe pamoja nasi tunapoingia katika tukio la pili, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Kitabu cha Ayubu 1 na mstari wake ni wa 13. Tulikuwa tumeanza kuangalia kwamba Ayubu 1 na mstari wake wa kwanza ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Uzi, jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu, mwelekevu, alikuwa ni mmoja aliyemcha Mungu na aliyepukana na uovu. Na tukaona ya kwamba Mungu anatamani na ili kwamba kipindi chote duniani awe na watu ambao watakuwa wakamilifu, waelekevu, watakaomcha Mungu na kuepukana na uovu. Tukaona kitabu cha Ufunuo 14 na kuanza mstari wa 6 mpaka wa 7, Mungu anaandaa watu watakaomcha na kumtukuza na watamcha kwa ajili ya kujitenga na uovu. Tukasoma Methali 8:15. Tena wakati Ayubu anatengeneza tabia ambayo Mungu anataka tuweze kuwa nayo kipindi cha duniani, na tukaona Mathayo 5:48 ya kwamba Yesu anataka tuwe wakamilifu kama vile Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Wakati Ayubu anatengeneza tabia kama hiyo, kuna watoto wake ambao ni wa nyumba moja na yeye, nao wanaendelea kujifurahisha kwa kula na kunywa mvinyo katika nyumba. Na walipokuwa wanakula na kunywa mvinyo, wapendwa, tukagundua kwamba matukio wakati yalianza kufanyika, walikuwa wanatambua,
La.
walikuwa wanaletewa ripoti, walikuwa wanaelewa nini kinaendelea, lakini Ayubu alielewa. Ndiyo, kwa hiyo Ayubu alielewa nini kinaendelea duniani, lakini watoto wake wakiwakilisha watu ambao hawataelewa ishara za mali zao, ambao Mungu anasema ama Yesu anasema ni wanafiki kwa kutoelewa ishara za mali zao. Wapendwa, wale ambao elewi ishara za mali zao wanafurahishwa na watoto wa Ayubu, wanaendelea kujifurahisha, kula na kunywa na wanalewa kwa mvinyo. Na tukaona ya kwamba kuna mvinyo wa mwisho duniani wa Babeli ambao unaletwa dunia nzima. Lakini wakati watoto wa Ayubu wakisimamia watu ambao watakuwa wanajifurahisha, watakuwa wanalewa kwa mvinyo wa Babeli, wakiwa bado wanaitwa watu wa Mungu, naye Ayubu akitengeneza tabia ya mbingu na akiwa na tabia ambayo itamfanya hawa wanahesabika na Mungu ya kwamba anafaa na hapo na tabia ya mbingu. Wapendwa, na kwamba hata Mungu anaweza sema na anaweza mwambia shetani, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu ya kwamba hakuna aliye kama yeye? Angalia, kunakuwa na matukio ambayo baadaye shetani anaeleza kuwajaribu watu wa Mungu, ambaye alileta kujaribu nani?
Naam.
Ayubu. Tukaona tukio la kwanza ni tukio la Waseba. Nipe habari. Ayubu 1:13, msomaji.
Ilitukia siku moja au wanawe na binti zake walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Ndiyo, soma.
Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
Akamwambia nini? Na soma.
Mara Waseba.
Kwa hiyo tukio la kwanza tukagundua ni tukio la wazee, na tuliangalia jana tena vizuri na kwa umakini kwa ndani, tukaelewa tukio la kwanza la Waseba.
Waseba. Naam.
Nao walikuwa baada ya kula na kunywa katika nyumba ya baba yao, walikuwa wanakula na kunywa katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, si unaona?
Naam.
Kwa hiyo wameacha nyumba ya baba yao, wanakula wapi? Kwingine.
Naam.
Sasa msomaji, tutakuja kuangalia kwa ndani. Nataka tuangalie tukio la pili. Tutakuja kuangalia hizo tabia vile zitajitokeza na watu wa Mungu picha duniani, tabia ya Ayubu na tabia ya watoto wa Ayubu. Lakini nataka tuangalie tu matukio kwanza. Msomaji, sasa Ayubu anatuonyesha tukio la kwanza ya kwamba ni Waseba, Sabians.
Naam.
Tukasoma Ezekieli 23 na mstari wa 42, tukaona Sabians wanapatikana wilderness ama jangwani, na tukaona Yeremia 3:2 ya kwamba ni Waarabu ndio wanapatikana jangwani, na tukaelewa Waarabu ni kina nani, na tukaelewa kumbe ni Waishmaeli, kumbe ni wana wa mashariki, wanafananishwa na nzige, wanafananishwa na punda mwitu, na tukaona tukio ambayo walikuja nalo.
Naam. Naam.
Tukasoma Isaya 32 mstari wa ngapi? Wa 14, ikatuonyesha habari za tukio gani? Tukio ambalo ni la kuanguka kwa minara ambayo ilikuwa katika mji uliokuwa na watu wengi, na ilikuwa ni majengo ya kifalme, na waliofurahia tukaona ni punda mwitu, na tukaona Waishmaeli, Waseba, Wamidiani, wana mashariki, Wakedar, Duma, Masa ndio wanafananishwa na nini? Na punda mwitu. Yesu alitoa unabii huo katika kitabu cha Mwanzo 16:11 mpaka 12 tulisoma. Tukasoma Ayubu 39 mstari wa 5, tukaelewa mambo yake ndani, na tukaona tukio ambalo lilifanyika na ikawa waliofurahia ni punda mwitu mpaka Roho wa Mungu atakapomwagwa katika kanisa la Mungu. Tukaona ni tukio la tarehe 11 mwezi wa 9 ama wa 9 mwaka wa 2001, inaitwa Twin Towers ambazo zilianguka. Zilianguka minara, ilianguka minara mingapi? Miwili, Pentagon na World Trade Center, majengo ya kifalme Paris, na ilipatikana katika mji uliokuwa na watu wengi inaitwa New York City, mji unaitwa New York. Na tukaona ya kwamba tukio hilo lilipoinuka duniani ama ilipofanyika duniani, inatuonyesha ya kwamba watu wa Mungu wanafaa kuamka Dunia nzima inafaa kuamka na kujua kwamba Yesu akaribu kurudi na wanafaa kutubu na kuomba na kurejea Bwana Mungu wao. Tulisoma fungu mengi kuthibitisha hayo. Tukasoma hata quotation ya Roho Nabii, tukaona Ellen G. White aliyekufa mwaka wa elfu ngapi? 1915, alikufa 1915. Alionyeshwa majengo yaliyokuwa yanajengwa ghorofa baada ya ingine kuelekea mbinguni kule New York.
Mbinguni.
Na hayo majengo wale waliokuwa wanayajenga walikuwa wanasema haiwezi kuchomeka na moto, haiwezi kuchomeka na moto.
Pamoja.
Lakini akaonyeshwa kwamba tukio la pili baada ya kuona yamejengwa, akaonyeshwa hayo majengo yakichomeka na moto kana kwamba yametengenezwa na pamba ama na makaratasi, na ikawa hata mazima moto haiwezi zima.
Zima.
Tukasoma Testimonies for the Church, Testimonies for the Church volume 9 page 11 mpaka page 13, tukaona ya kwamba nabii wa Mungu alionyeshwa ya kwamba tukio kama hilo inatuonyesha tumeingia kipindi cha dunia, na akasema we are living in the time of the tunaishi kipindi cha mwisho duniani kulingana na the signs of the time which are fulfilling, ama ishara za nyakati ambazo zinafanya nini?
The time.
Zinatimia. Tuko pamoja? Kwa hiyo ishara moja ya nyakati ambayo ilitimia ni hiyo ya tukio la September 11, 2001.
Naam.
Majengo kule Marekani yakaanguka, majengo yanaitwa Twin Towers. Katuonyesha kwamba tumeingia kipindi cha mwisho duniani. Na wapendwa, katika tukio hilo ukisoma Life Sketches page 411 paragraph 5, Life Sketches wenye kuandika page 411 paragraph 5 na Great Controversy page 611, wale wenye kuandika mnaandika Life Sketches inaandikwa kwa ufupi LS LS, Life Sketches 411 paragraph 5 na Great Controversy 611 611. Tukio hilo linatusaidia kuelewa ya kwamba ni kipindi kimeingia cha mvua nini ya masika, lakini mvua ya masika inaanza kwa manyunyu manyunyu, kwa manyunyu manyunyu, inaanza few drops. Kwa nini? Maana mvua ya vuli, former rain, early rain, ambayo ilikuja wakati wa Pentecost, wakati mitume walipewa Roho Mungu siku ya Pentecost kwa wingi. Kwanza walikuwa manyunyu manyunyu kabla ya siku ya Pentecost. Ukiangalia kitabu cha Yohana 22, 20:22, si ndio? Ama 22:20. 20:22, kitabu cha Yohana, utagundua kwamba Yesu alipowaahidi wanafunzi wake ya kwamba anaenda kuwatumia Roho Mtakatifu, kwanza aliwavuvia Roho Mtakatifu akawaambia pokeeni nini? Roho Mtakatifu. Ukisoma Spirit of Prophecy, Spirit of Prophecy ndipo inaandikwa SP page ama volume 3 page 243 paragraph 1 inasema the heart of Christ in breathing, in imparting his peace unto his what? Disciples. Breathing ama giving his breath and giving peace unto his disciples was as a few drops before the plentiful shower which was to be given on the day of Pentecost. Inasema ya kwamba ati ile hali ya Yesu kuwavuvia wanafunzi wake Roho Mtakatifu na kuwapatia amani yake ilikuwa ni manyunyu manyunyu, ama ilikuwa ni manyunyu manyunyu kabla ya kumwaga mvua ya vuli kwa wingi siku gani? Ya Pentecost. Kwa hiyo kabla ya mvua kumwagwa kwa wingi kuna wakati wa manyunyu manyunyu. Tuko pamoja? Kwa hivyo kuanzia Septemba 11, 2001 tunaishi kipindi cha manyunyu manyunyu ya mvua ya masika. Tuko pamoja? Na hayo manyunyu manyunyu ya kazi gani? Nipe andiko ndio niingie katika tukio la pili. Kazi ya manyunyu manyunyu ni gani? Kama na hizo quotations, hata Biblia yenyewe kitabu cha Isaya 30 na mstari 25, usiende huko, nataka uende mahali nimekwambia. Nimekwambia wapi? Ezekieli 36, hapo ndio nataka uende. Ukisoma Isaya 30 mstari wa 25 itakwambia kwamba Katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara, kutakuwa na mito na vijito vya maji vikitumika katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara. Na itakuwa inatumika wapi? Katika mlima wa nyumba ya nani? Ya Bwana uliyeinuka ama uliyeinuliwa na Bwana. Tuko pamoja?
Naam.
Na hiyo mito na vijito kutiririka, ukisoma Yohana 7 mstari wake wa 37 mpaka 39, maandiko yanasema mito, wale ambao wanamwamini Yesu, mito na vijito vya maji vitatirika kutoka ndani ya mioyo yao. Na maandiko yanasema alisema habari za nani? Za Roho. Kumbe Roho wa Mungu anafichwa na mito na vijito vya maji. Na ndio maana tumeona kitu kilicho kibichi ni kama ama mti ulio mbichi mizizi yake ama umepandwa kando kando ya mito na vijito vya maji, na unazaa matunda yake wakati ambao unaamini unafaa. Si tumesoma fungu haya? Na hivyo wapendwa, kwa hiyo kuanzia Septemba 11, 2001 tunaishi kipindi cha manyunyu manyunyu ya mvua masika, kabla hatujamwagia mvua masika kwa wingi. Siku gani? Sunday law. Wakati wa alama mnyama kulazimishwa, kipindi hicho Mungu atamwaga mvua masika kwa wingi. Kwa andiko gani? Ukisoma kitabu kinaitwa Early Writings page 85 kuanzia paragraph 1, tutaenda kusoma nyumbani. Early Writings, matukio ya siku za Early Writings, yani maandiko ya awali, samahani, maandiko ya awali. Early Writings page 85 paragraph 1. Unaweza soma pia Early Writings page 33 paragraph 1 and 2. Paragraph 1 and 2. Kwa hiyo Mungu ameahidi atamwaga mvua ya masika kwa wingi kipindi cha alama ya mnyama kulazimishwa. Lakini kabla ya kipindi cha alama ya mnyama,
Inasema nami nitawanyunyizia maji safi,
Mungu anasema atawanyunyizia maji safi.
nanyi mtakuwa safi.
Mungu anasema
Ya upole.
okay, Sunday. Kwa hiyo hiyo tukio yaani manyunyu manyunyu, maandiko yanatuambia ni ya kutusafi na kuondoa vinyango vilivyo ndani ya mioyo yetu, maovu.
Kutusafisha mioyo yetu.
Unajua ukisoma kitabu ni cha Marko 7:21 inatuonyesha baadhi ya vinyango vilivyo ndani ya mioyo yetu, mambo ambayo kwa ndani ya mioyo yetu inatuchafua, tunafaa kuachana nayo. Tunahitaji kusafishwa na manyunyu manyunyu. Hakuna mtu ambaye atapokea mvua ya masika kwa wingi akiwa na dosari ndani ya moyo wake na katika kutenda kwake. Tuko pamoja?
Naam.
Ndio maana tunahitaji manyunyu manyunyu kabla ya kumwagia mvua ya masika kwa wingi.
Kwa wingi.
Nipe andiko 7:21. Barikiwa.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu
Ndani ya mioyo ya watu.
hutoka mawazo mabaya
Kwa hiyo watu wakiwa na mawazo mabaya hawezi kumwagiwa mvua ya masika kwa wingi.
kwa wingi, uasherati, wivu.
Nipe habari. Wakiwa na uasherati, yaani mtu ambaye ameoa, yaani hajaoa, mtu ambaye hajaolewa bado ako na mawazo ya kutenda tendo la ndoa na hajaolewa na hajaoa, huwezi kumwagiwa mvua ya masika.
Naam.
Endelea.
Wivu
Wivu, ukiwa na wivu, maandiko yanasema hauwezi kumwagiwa mvua nini kwa wingi.
kwa masika, uuaji,
Endelea kusoma. Uaji, yani na maandiko yanasema Yohana kwanza 3:15 ya kwamba kila achukiaye ndugu yake ni muuaji, wala muuaji ana uzima milele ukikaa ndani ya, yaani watu wa Mungu wana nafasi ya chuki.
ni muuaji ndani yake.
Shetani leo kuna mpango gani? Unajua anatetemeka kiasi, usijali. Kwa hiyo angalia, angalia, usijali.
Naam.
Kwa hiyo watu wa Mungu hawana nafasi ya chuki ndani ya mioyo yao.
Mioyo yao
Maandiko yanasema hata wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
waua.
Hiyo ni Mathayo 5 mstari wake wa 44 mpaka 46, 47.
Naam. Naam.
Barikiwa. Kwa hiyo endelea kusema nini? Kwa hiyo uzinzi, mtu ameoa, mtu ameolewa, anaenda nje ya ndoa ya mtu hawezi kumwagiwa mvua ya masika bado akiwa na uzinzi ndani ya moyo wake,
Uzinzi ndoa yake, tamaa mbaya
akiwa mpaka na tamaa mbaya, hata kutamani vitu vya wenyewe, kutamani wake wa wenyewe. Maandiko yanasema hata anayetazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake.
moyoni mwake.
Naye mwanamke yule ambaye anatafuta vile atakosesha wanaume kwa kuvaa vibaya ili atamanike, maandiko yanasema ya kwamba anafaa kujua jiwe kubwa na atupo wapi?
Ajira.
Baharini. Si maandiko yanasema hivyo?
Naam.
Anasema mtu ambaye atakosesha mmoja wa hawa wadogo wangu.
Hiyo ni kitabu cha Mathayo natumai 18. Na msomaji endelea kusoma.
Ukorofi,
Ukorofi, watu ambao wako na kukorofishana. Endelea kusoma.
hila,
Ila yani ujanja ujanja, anataka kupata hata vitu kwa njia ambayo haifai, kwa njia ujanja ya ukora. Endelea kusoma.
ufisadi,
Ufisadi, pesa kitu kidogo, ufisadi. Na wale ambao wanatoa wanaitisha kitu kidogo, si bado ni Wakristo.
kijicho, naam, kijicho,
Endelea kusoma. Kijicho, kutoonea mwingine vizuri. Endelea kusoma.
matukano,
Na matukano, hata mtoto wako hufai kumtukana. Maandiko yanasema hivyo. Kwa hiyo Mungu lazima aondoe hata matukano ndani ya yetu. Endelea kusoma.
Kiburi,
Kiburi, yaani kujiinua. Watu wakiwa na kiburi, wasiponyenyekea, wakiwa na kiburi hawezi kupokea. Mungu hawezi jaribu kupeana roho wake kwa wingi kwa mtu kama huyo. Ndio maana anatupea manyunyu manyunyu ya kutusafisha. Wale ambao watakubali watasafika, wale ambao watakataa wataendelea kujawa na kiburi, matukano na mambo kama hayo, uzinzi, uasherati. Endelea kusoma.
Upumbavu,
Na upumbavu. Unajua Mungu hawezi kubali kupatia, na unajua kuna tabia nyingi za kudhihirisha kwamba mtu ni mpumbavu, si ndio? Upumbavu, Mungu hawezi kudhubutu kupea mpumbavu roho wake. Na tulisoma hapa ya kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani?
hakuna Mungu.
Asemi mkisikia, anasema ndani ya moyo wake. Lakini Yesu alisema mtawajua kwa matunda yao.
Da.
Matendo yao yatadhihirisha hawa hawajamjua Mungu. Hawa ni kama anasema ndani ya moyo hakuna Mungu. Unajua mtu anaweza kuwa ndani ya kanisa la Mungu lakini aamini kwamba kuna Mungu. Matendo yake yanadhihirisha kwamba aamini kwamba kuna nani? Kuna Mungu. Kwa hiyo ni mpumbavu. Maandiko yanasema. Sasa achia pale. Achia pale. Kwa hiyo hayo mambo yaliyo ndani ya moyo, kinyango, zinahitaji kusafishwa. Na ndio maana Mungu anatupia manyunyu manyunyu. Katika tukio la kwanza ni la kusaidia watu wa Mungu watengeneze hata tabia ili ambayo itafanya umwagike kwa masika kwa wingi, wajiandae kwa ajili ya mambo yaliyo mbele yao. Msomaji, sasa tuingie tukio la pili.
Naam.
Tuliguze kidogo kisha tuendelee nalo kesho. Msomaji,
Huyu alipokuwa akinena,
tuko kitabu cha Ayubu 1 mstari wa ngapi?
16.
Aendelea.
Huyu alipokuwa akaja akinena,
Yule alipokuwa ameleta tukio, alipokuwa anaendelea kunena na akiripoti ama akipeana tukio la ngapi?
la kwanza.
La kwanza la Waseba, ukafanyika nini?
Naam. Akatokea na mwingine na kusema,
Kwa hiyo huyu hakuwa amemaliza, mwingine akatokea akasema,
moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni.
atuliitwa moto wa nani?
Moto wa Mungu, la
Ulikuwa ni wa Mungu? Hapana, haukuwa ni moto wa Mungu, ulikuwa ni moto wa shetani.
wa Shetani.
Lakini uliitwa moto wa nani?
Moto wa Mungu
Kwa hiyo shetani ako na uwezo wa kuitisha moto uanguke kutoka mbinguni, na watu waseme ni moto wa nani?
mbinguni, moto wa Mungu.
Unaona? Sasa huo moto wa Mungu ulipokuja, unajua pia ulijaribu Ayubu. Sasa hata kipindi chote duniani kuna tukio la moto inaitwa fire from heaven, moto. Na ukajaribu watu wa Mungu kama vile Ayubu alijaribiwa. Msomaji, Ufunuo 13 usikie.
Naam.
Unajua tukio la kwanza tumeona linapatikana hata kitabu cha Ufunuo, si ndio?
Naam.
Na tukio la pili pia linapatikana kitabu cha Ufunuo. Msomaji, Ufunuo 13 anza 13 usikie.
Inasema naye afanye ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni,
Kutoka. Kwa hiyo hapa kuna ishara kubwa zinafanywa na miujiza mikubwa inafanywa ili kuitisha hata moto ushuke kutoka wapi?
mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
Mbele, soma. Naye anakosesha wale ambao wanakaa juu ya nchi alizo.
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama
Kwa hivyo kumbe kuna mnyama, ishara zinafanywa kwa ajili ya huyu mnyama. Angalia huyu mnyama tutaangalia. Maandiko yanasema ishara zinafanywa mbele ya huyu mnyama na watu wanakoseshwa kwa ishara hizo, na ishara hizo ni za kuitisha moto hata ushuke kutoka wapi?
mbinguni, akiwaambia wakao juu ya nchi
Endelea kusoma. Na wale ambao wanakaa duniani kama sisi, endelea,
kumfanyia sanamu yule mnyama
wataambiwa waungane watengeneze sanamu ya nini?
ya mnyama aliye na jeraha la upanga,
Twende. Aliyekuwa na jeraha la upanga.
naye akaishi.
Asante, malizia andiko.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene,
Hata mpaka ile sanamu ya mnyama inene. Endelea.
na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe.
Wa Watatafuta kuuawa. Endelea kusoma.
Naye wafanya wote wadogo kwa wakubwa,
Na watafanya watu wote wadogo kwa wakubwa,
na matajiri kwa maskini,
na matajiri tena kwa maskini, na walio huru kwa watumwa,
na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kiume
watiwe chapa alama katika mkono wao wa kuume.
au katika vipaji vya nyuso zao.
Kwa hiyo wapendwa, kuna kitu ambacho kinaitwa nani? Mnyama, si ndio?
Naam,
Alafu kingine kinaitwa sanamu ya nini?
ya mnyama.
Sanamu ya mnyama inatengenezwa mbele ya mnyama, si ndio?
Naam,
Na watu watafanya hawezi kununua wala kuuza isipokuwa kuna alama ya nani?
ya mnyama, ya mnyama.
Ama chapa ya nani? Mark of the beast. Kwa hiyo kuna beast mnyama, kuna sanamu ya mnyama na kuna alama mnyama. Kando na alama mnyama kuna nini ingine? Hapo hapo tu mstari wa 18, 17, 18. Endelea. 13 mstari wa 17 na 18. Endelea.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza
Wala mtu hataweza kununua na kuuza,
isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule,
yaani kumbe kuna jina la mnyama. Endelea.
au hesabu ya jina lake
Na kuna hesabu ya jina la mnyama. Kwa hiyo kuna alama mnyama na kuna hesabu ya jina la mnyama.
la mnyama.
Endelea.
Hapa ndipo penye hekima.
Hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu,
Twende. Ndiyo. Ati ni hesabu ya huduma namba.
ni hesabu ya kibinadamu, hesabu ya kibinadamu, ya kibinadamu,
Ati ni ya huduma namba. Ati ni microchip. Angalia, ni hesabu ya kibinadamu, tena ni hesabu ya jina la.
jina lake, na hesabu yake ni 606.
Endelea. 60. Asante. Kwa hiyo hesabu ya jina lake ni 666. Kwa hiyo wapendwa, Mungu anatuonyesha ya kwamba tukio la pili linaitwa tukio la Mungu, na linaelekeza watu kutengeneza sanamu ya nini?
Ya mnyama.
Ya mnyama. Lakini ni tuelewe sanamu ya mnyama na alama mnyama na hesabu ya jina lake, lazima kwanza tuelewe mnyama ni nani. Tuko pamoja? Wacha tuanze na mnyama, tupunguze kidogo, alafu tuone vile tutaendelea, kama ni leo ama ni kesho. Msomaji, nipe kitabu cha Ufunuo 13, anza moja usikie.
Naam.
Maana mnyama, kabla hujasoma moja, mnyama anataka kuabudiwa na mnyama kuna alama yake, na sanamu ya mnyama inatengenezwa kwa njia ya miujiza, na hii miujiza itaitia moto ishuke kutoka mbinguni.
Mbinguni.
Msomaji, Ufunuo 13, nipe ile, barikiwa.
Inasema hivi, wakamsujudu yule joka
Watu wakaabudu joka shetani.
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Alimpatia mnyama uwezo wake.
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Kitu gani? Nani ambaye anafanana na mnyama huyu tena?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Kwa hiyo ni mnyama anaogopa dunia nzima, hakuna mtu ako na uwezo wa kufanya vita na yeye. Endelea.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Ya tulia. Kwa hiyo huyu mnyama, maandiko anasema ananena maneno makuu ya makufuru, lakini huyu mnyama 13:1 usikie. Kwa hiyo anataka kuabudiwa, na wakati anaabudiwa ni joka anaabudiwa.
Inasema
Joka ni nani?
Shetani,
Shetani. Ukisoma Ufunuo 12:9, maandiko anasema Ufunuo 12:9, wenye kuandika. Najua si watu wote ambao wanashika kila kitu, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri nitaje kila kitu ili watu waandike, si watu wote ambao wameisikia hii, hata wale wako kule nje. Msomaji, kwa hiyo maandiko yanatuambia ya kwamba huyu mnyama wakati anaabudiwa ni joka ataabudiwa.
naam,
Ukisoma Ufunuo 12:9, maandiko yanasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na nani, audanganya ulimwengu, akatupwa hata pamoja na malaika zake.
na Shetani wote nchi wake.
Asante. Kwa hivyo hapa tunaona kuna mnyama anataka kuabudiwa, na mnyama maandiko anasema anapotaka kuabudiwa ni joka anataka kuabudiwa. Sasa huyu mnyama ni nani? Kwanza soma Ufunuo 13:1 teremke.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Nikaona mnyama anatoka baharini, na huyu mnyama ako na pembe 10 na ako na vichwa 7.
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Endelea.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Ako na vilemba 10.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru,
Nini? Huyu mnyama ako na majina ya nini?
ya makufuru.
Ya makufuru. Endelea Kusoma.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa na mfano wa chui,
Na huyu mnyama ambaye nilimuona alikuwa mfano wa chui, kama alikuwa na miguu kama ya dubu.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Endelea
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
soma.
Yule
Ati nani?
joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Toka shetani akapatia nguvu zake na asante. Kwa hiyo toka shetani akapatiana kiti, nguvu za enzi, ile kiti cha enzi, nguvu na uwezo mwingi kwa mnyama. Ile mnyama anapoabudiwa ni toka shetani anaabudiwa. Msomaji, sasa huyu mnyama, ili tumuelewe zaidi msomaji, ukisoma mstari wa 5, mstari wa 6 soma.
Naam. Naam. Mstari wa 6 inasema, akafunua kinywa chake amtukane
Kwa hiyo huyu mnyama ako na kinywa, na kinywa chake anatukana nani?
Mungu na kulitukana jina lake
Endelea. Na anatukana jina la Mungu na maskani ya Mungu na wale ambao wanakaa mbinguni.
na maskani yake na wakaao mbinguni.
Anatukana kwa njia gani jina la Mungu na kumtukana Mungu? Mstari wa 5 hapo hapo msomaji. Ufunuo 13 mstari wa 5. Kwani anatukana Mungu na jina lake maskani kwa njia gani msomaji?
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Ya kwani kukufuru ni kusema nini ama ni kufanya nini? Nipe kitabu ni kile cha Yohana. Kwani kukufuru ni kufanya nini msomaji? Kitabu ni kile cha Yohana 10:33 msomaji.
Inasema hivi 10:33,
Na iseme, soma.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kukufuru.
Wayahudi wakamjibu Yesu, bali kwa kukufuru.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Mwanadamu wa kawaida,
wajifanya mwenyewe huu Mungu
kumbe ni mwanadamu amejifanya mwenyewe ni Mungu.
ni Mungu
Mwanadamu ako duniani lakini amejifanya na Mungu.
na Mungu.
Kwani Mungu ako na jina gani na ako na tabia gani? Nipe kitabu ni kile cha Yohana 17. Nataka tuende direct tu mtumishi.
Naam.
17:11, piga vitu.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu akasema mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu,
nami nani? Yesu alikuwa anaenda mbinguni, lakini alikuwa anaenda kwa nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Ati alikuwa anaenda kwa nani? Lakini kuna wanadamu duniani, kuna mfumo duniani unafananishwa na mnyama, unaweka wanadamu wanaitwa majina ya Mungu kama vile Baba, na wanadai kuabudiwa kama Mungu.
Mtakatifu.
Msomaji, ukiangalia kitabu ni kile cha Marko 2:7, kukufuru mara ya pili.
Naam.
Yaani mwanadamu ameketi kama Mungu, anaitwa jina Baba Mtakatifu, ni mnyama. Serikali ama sisi tunafananishwa na mnyama. Nipe habari.
Marko 2:7 inasema, mbona huyu anasema hivi?
Inasema, mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Twende.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Nani ako na uwezo wa kusamehe dhambi?
isipokuwa mmoja, Mungu?
Ndiyo. Kwa hiyo ni Mungu peke yake ako na uwezo wa kusamehe nini?
Dhambi.
Mungu peke yake. Kwa hiyo, lakini kuna system duniani inakufuru. Kuna system duniani inajidai kama Mungu na inachukua jina la Mungu ama majina ya Mungu na inadai kusamehe dhambi kama Mungu. Na mnyama ukiangalia katika unabii wa Biblia ni ufalme. Danieli 7:23. Mnyama ni ufalme. Kwa hiyo si mnyama wa kawaida, ni ufalme. Lakini ufalme umeweka mwanadamu kama Mungu.
Mungu.
Danieli 7:23 msomaji.
Inasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
Barikiwa. Huyo ata tu, si nilikwambia mnyama ni ufalme, lakini ufalme ambao umeweka mwanadamu anaitwa majina ya Mungu, jina moja, Baba Mtakatifu. Yesu akasema kitabu cha Mathayo 23 na mstari wa 9, akasema Kiingereza inasema call nobody father on earth, for one is your father who is in where?
11.
In heaven. Yaani tufai kuita mtu father kama baba duniani katika masuala ya kiroho, kwa maana tuko na baba yetu mmoja wapi?
Mbinguni.
Lakini katika masuala ya kimwili tuko na baba wazazi wetu, kulingana na kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 9. Waebrania 12 na mstari wa 9 tuko na baba wazazi, lakini katika masuala ya kiroho hakuna kuwa na baba wa kiroho, hakuna baba. Lakini mfumo ukainuka duniani, mwanadamu ameketi kama nani? Kama Mungu. Anaitwa jina la nani? La Mungu. Wanaitwa Baba Mtakatifu, Wengine wanaitwa Father, baba, wengine msomaji wanaitwa, ukisoma Zaburi 111 na mstari wake ni wa 9, maana wamejipea hata majina ya Kiingereza Kiingereza eh?
Naam.
Wamejipea majina ya Kiingereza Kiingereza ili watu wasiwaelewe, hata washiriki wa kawaida wasiwaelewe. Ukisoma Zaburi 111 na mstari wa 9 Kiingereza inasema
He sent redemption unto his people.
ametuma wokovu kwa watu wake,
He has commanded his covenant forever.
ameamuru agano lake liwe la milele, ati mtakatifu and is.
Holy and reverend, reverend is his name.
Unaona? Kwa hiyo reverend ni jina la nani?
La Mungu.
La Mungu. Ukisikia mtu akiitwa His Holiness, mwingine anaitwa reverend, au majina ya Mungu. Sisi mwika ikainuka na kuita wanadamu majina ya Mungu kama reverend. King James Version Bible, Psalms 111 verse 9. Jina reverend ni jina la Mungu. Na ndio maana ukiingia katika Biblia utapata mtu ambaye anatambulikana kana kwamba ni kiongozi wa kanisa ambaye anaitwa reverend. Waefeso 4:11. Utasikia reverend katika Biblia ati ni mwanadamu, ati ni kiongozi wa kanisa, ati ni pastor anaitwa reverend. Utasikia katika Biblia vipawa ambavyo Mungu alipeana, hakuna kipawa kinaitwa reverend. Jipe habari.
Kwa kadri ya kusudi la milele.
Waefeso 4:11, msomaji.
Ndiyo.
Waefeso.
4:11.
Barikiwa.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Mungu anasema alitoa wengine kuwa nani?
mitume,
Apostles, Kiingereza. Endelea.
na wengine kuwa manabii,
Wanaitwa prophets, manabii.
na wengine kuwa wainjilisti,
Wengine ni wainjilisti, wanaitwa evangelists.
na wengine kuwa wachungaji
Wengine ni pastors, wachungaji na walimu.
na walimu.
Umemaliza?
Kwa kusudi
Tulia pale. Hapo umesikia padri, umesikia papa, umesikia reverend?
la la.
Hapana. Lakini leo watu wamechukua majina ya Mungu wakajiita kwa sababu ni viongozi wa kanisa ili waonekane wako na vyeo kubwa kubwa. Msomaji, kingine ambacho kinatajwa pale, lakini sawa na pasta msomaji, ni ukiangalia kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 3, nipe moja.
Naam. Naam.
Timotheo wa kwanza 3:1, msomaji.
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu,
Mtu akitaka kazi ya askofu, kiongozi wa kanisa, yaani pasta, mzee wa kanisa, overseer, yaani bishop, ukitaka kazi ya askofu, si unajua maaskofu, amalizia, anatamani kazi njema.
naam, atamani kazi njema.
Kwa hiyo kazi ya kuwa bishop ama askofu ni kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja
Twende ati na hao ambao wanalazimisha wanawake wao, wazee wa kanisa, wao wachungaji, walitoa andiko wapi? Maandiko yanasema atakuwa ni mume wa mke mmoja, si mwanamke wa mume mmoja.
mmoja mmoja.
Hiyo ingia akilini. Mstari wa 4 na wa 5.
Inasema mwenye kusimama nyumba, mwenye kuisimamia nyumba yake vyema,
Mtu ambaye anajua kuongoza na kusimamia nyumba yake vyema
ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu.
na watoto wake ni watiifu. Endelea.
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Swali hilo, kama huna uzoefu wa kutunza nyumba yako na kusimamia nyumba yako vizuri, utatunzaje kanisa la Mungu? Kwa hiyo uzoefu unaanza wapi?
Nyumbani
Nyumbani. Experience begins from home. Inaanza nyumbani. Kama umeshindwa na familia yako, utawezana na kanisa, utakoroga kanisa vibaya. Kwa hiyo lazima kwanza uwezana nyumba yako, familia yako, ndio uweze kanisa la nani?
la Mungu.
Kwa hivyo. Lakini hawa hawai, hawana wake, wameamua kwenda kinyume cha mpango wa Mwenyezi Mungu. Msomaji, Timotheo wa kwanza 4:1.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Ndiyo kama hizi zetu, ndiyo
wakisikiliza roho zidanganyazo
watasikiliza roho ambazo zinadanganya na wakaleta mafundisho ya mashetani duniani.
na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakizuia watu wasioe
Ndiyo, ndiyo. Kuja kuzuia watu wasioe ni mafundisho ya nani?
ya shetani.
Ya mashetani. Lakini Mungu akatuambia huyu lazima ainuke duniani na watu watamuelewa na kumjua. Kwa nini? Maana atafunuliwa. Paulo akasema na akasema habari zake. Ndio Yesu kwanza alianza kusema. Akasema kitabu cha Mathayo 24, usiende huko, mimi nataka uende Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3, teremka. Sasa Yesu akasema kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15. Lakini ukianza 14 Yesu anazungumzia ujumbe wa mwisho duniani kupeanwa. Anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu mzima, iwe ni ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Itahubiriwa.
Hapo akaendelea kusema basi hapo mtakapoliona nini?
Chukizo.
Chukizo la uharibifu lile lilonenwa na nabii nani?
Danieli.
Danieli, limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Chukizo la uharibifu. Paulo akaiona akasema aje?
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Tunasoma Wathesalonike wa pili 2 mstari wake wa 3. Mtu awaye yote asiwadanganye, hata watu walio hapa bibas. Mtu asiwadanganye. Kwa nini?
maana haiji
Siku ya Bwana Yesu kuja.
usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, mpingamizi.
Ndiyo, soma. Ndiyo, ati anaitwa nani? Mpinga Kristo. Lazima kwanza afunuliwe, lazima kwanza ukengeufu ukuje, alafu mpinga Kristo afunuliwe. Si unaona?
Naam,
Ukengeufu utakuja kwa jirani. Unajua kukengeuka ni watu walikuwa kwa ukweli wakaanza kukengeuka. Si unaona? Hiyo ndio inaitwa kukengeuka. Ikaja kwanza ule ukengeufu. Kiingereza inasema falling away. Ni watu ambao walikuwa wamesimamia kweli wakaanza fall away from the truth. Unaona? Kwa hiyo ili mpinga Kristo afunuliwe, lazima pia kuwe na watu ambao wameanza kukengeuka, wameanza kuacha njia ya haki, wameanza kuacha njia nzuri, wameanza kuacha ukweli. Ndio. Na watu ambao wanaacha ukweli ni wale ambao walikuwa wamesimamia ukweli, wanaanza kuacha ukweli.
ukweli
Wanaanza kuacha na kuondokea ukweli. Msomaji, sasa wakati anahitaji kufunuliwa, wengine nao wanakengeuka. Sisi tunahitajiwa kukengeuka? Hapana, tunahitajika tumfunue. Wengine wakikengeuka, wengine wanafanya nini?
anamfunua
Wanafunua. Akafunua yule mtu wa kuasi anaitwa the man of sin.
the man of sin, ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu,
Endelea. Anaitwa mtu wa kuasi ama mwana wa kuasi, mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Ajinua nafsi yake juu ya kile ambacho kinaitwa
Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu,
ama anaabudiwa. Ndiyo, kana, yaani anajionyesha kana kwamba yeye ndiye nani?
ndiye Mungu.
Ndiye Mungu. Akikaa duniani anakaa kama Mungu duniani. Msomaji, anakaa kama nani?
Naam, kama Mungu
Kama Mungu. Na ndio maana Yesu akasema lazima afanye nini?
afunuliwe.
Na ukisoma kitabu kinaitwa Selected Messages Book 2, unakiona ukurasa wa 102 ubeti wa kwanza inasemaje?
Naam,
Inasema the sins connected with the working of the man of sin are corrupt features plainly revealed in this earthly, yaani matukio ambayo yanahusiana na mtu wa kuasi ndiyo matukio ya mwisho ambayo yanadhihirishwa katika historia ya dunia hii.
history.
Kwa hiyo matukio ya mwisho yote yanahusiana na mtu wa kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipokuelewa mtu wa kuasi, hatutaelewa matukio ya mwisho duniani ambayo yanahusiana na yeye na yeye.
Yes.
Kwa hiyo Yesu ametufunulia, lazima afunuliwe kwanza kabla historia ya dunia kufungwa, lazima afunuliwe kwanza.
Kufungwa.
Msomaji, sasa kwa hiyo na hata Great Controversy inatuambia kwamba kwa kweli mnyama ni huyo anaitwa this symbol, the beast, as most Protestants have believed, represents what?
Naam, papacy.
The papacy. Kitabu kinaitwa Great Controversy, page 439, paragraph 1. Kwa hiyo beast ni papacy, yaani system ya kipapa. Najua system ya kipapa si mtu, ni system yenyewe, ni watu ndio wanajiingiza kwa hiyo system, wanaamua kutimiza unabii katika hiyo system.
System.
Hata mimi natakalia hapo niitwe papa, si ndio? Na hata nikiwa nimekalia hapo naweza amua kutubu, niachane hiyo system ya mimi ukweli, si ndio? Niamini uchumba malaika na niokolewe. Niokolewe. Hata Nebukadneza alipokuwa amekalia kiti cha shetani, si aliokolewa? Baada ya kunyenyekezwa, si ndio? Kwa hiyo Mungu anataka tusimamie ukweli. Anataka tusimamie ukweli. Kwa hiyo tunapozungumzia system ya tuzungumzie mwanadamu, tunazungumzia hiyo system hiyo. Hiyo. Wewe ukiketi hapo ukitimiza unabii katika hicho kiti, Basi umetimiza unabii huo, na Mungu anakuhesabu umekubali kutimiza huo unabii. Huo unabii kama vile Judas alikubali kutimiza unabii upande mbaya, na alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa nani?
Nabii. Naam.
Wa Yesu. Na ukumbuke Judas aliitwa son of perdition, naye huyu pia anaitwa son of what?
Dishi.
Perdition. Kwa hiyo tuko na two sons of perdition. Unaona? Lakini tutakuja kuangalia kwa undani. Leo tunataka kumwelewa tu alafu kisha tumalize. Sasa huyu angalia, ukisoma Ufunuo 13 mstari wake wa 18, maandiko yanatuambia yeye na akili ahesabu hesabu ya mnyama, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 660 na ngapi?
Huyo. Kibinadamu. Na sita.
Kwa hiyo yule aliye na akili ndiye atahesabu hesabu ya mnyama huyu, maana si hesabu ya mwanadamu ya mnyama wa kawaida, ni hesabu ya kibinadamu.
Binadamu.
Kwa hiyo hiyo system ya mnyama ni system ya kibinadamu, na wanadamu ambao wanakalia hiyo system ama hiyo kicho kiti ama ufalme huo wanapewa title ama jina, na hiyo title inatupatia 660 na ngapi?
Na sita.
Ni kweli wenye wanakalia hicho kiti kwanza wanaweza kuwa title ya Baba Mtakatifu, anaitwa Il Pope. Il Pope ni jina la Kilatini, namaanisha Holy Father. Holy Father. Il Pope namaanisha Holy Father, Baba Mtakatifu.
Takatifu.
Wakamba wanasema Asa Mutheu, Wameru wanasema Baba Mukembu, Baba Mukembu. Wakikuyu wanasema Baba Mutheu. Wajaluo wanasema Wol Maleo. Ndio hivyo. Na Wakisii wanasema hawako hapa. Waluhya wanasema
Omwami wefwe.
Omwami Wefwe. Omwami Wefwe. Hatari sana. Haya, kwa hiyo ameketi duniani na ako na jina lingine, amekuwa jina lingine anaitwa Pontiff. Pontiff, Pontifex Maximus. Umesikia kitu hiyo jina kiitwa Pontiff of Rome? Umesikia? Pontiff. Jina Pontiff ama Pontifex Maximus inamaanisha yeye ni daraja kati ya mwanadamu na Mungu. Yeye ndiye daraja. Yeye ndiye inamaanisha mwanadamu na Mungu. Yeye ndiye ngazi. Ngazi hiyo ni nini? Ni nani ambaye ndiye ngazi? Kwanza ametufanisha na Baba Mtakatifu, Baba mbinguni, si ndio? Pili akatufanisha na nani? Na Yesu. Akajiita ngazi. Yenye inamaanisha mwanadamu, dunia na mbingu. Hiyo ngazi hata maandiko yanasema Mwanzo, enda Mwanzo msomaji. Ukisoma Mwanzo 28 kama sijakosea msomaji, nipe mstari wa 12 hapo. Barikiwa.
28.
12 kitabu cha Mwanzo.
Akaota ndoto.
Sasa hapa ni wakati Yakobo alikuwa ametoroka ndugu yake Esau, akaenda mahali akachukua jua akalalia.
Yakobo.
Alipokuwa amelala akaota ndoto, akaonyeshwa ndoto.
Ndoto.
Soma.
Na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yafika mbinguni.
Ngazi wapi? Twende. Na ncha yake afika hata mbinguni.
Mbinguni.
Soma.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Na kwa hiyo hiyo ngazi malaika wa Bwana walikuwa wanapanda na kushuka juu ya hiyo ngazi.
Ngazi
Hiyo ngazi inasimamia nini? Mahali malaika wa Bwana anapanda na kushuka. Yohana Injili 1:51. Yohana Injili 1 na mstari wa 51. Yaani malaika wa Bwana, Yakobo aliona ngazi imegusa chini imeenda mpaka juu, na malaika wa Bwana anapanda na kushuka juu ya hiyo ngazi.
na kushuka.
Nipe habari.
Akawaambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Yesu akawaambia kitu gani? Akawaambia mtaona mbingu zimefunguka,
na malaika wa Mungu akikwea
watakuwa malaika wa Bwana akikwea juu ya nani?
na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Kwa hiyo mwana wa Adamu Yesu Kristo ndiye hiyo ngazi. Malaika wa Bwana anakwea na kushuka juu yake.
Na kushuka.
Kwa hiyo ametufanisha na Yesu. Tena akaitwa jina lingine la tatu, anaitwa Vicarius Filii Dei. Umesikia kichwa Vicar of Christ? Umesikia kichwa hivyo? Anaitwa Vicar of Christ, Vicar of Christ. Akaitwa Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei ni jina la Kilatini, namaanisha the vicar of the Son of who? God, ama the representative, mwakilishi wa mwana wa Mungu wapi? Duniani. Yesu akasema nani atatuma kumwakilisha? Yesu alisema nani atatuma kwa niaba yake? Roho Mtakatifu.
Sasa akachukua jina ya kwamba yeye ameketi duniani ni kama Baba, ni kama Yesu mwenyewe, yaani ameketi kwa niaba ya Yesu hapa duniani. Unaona? Na sasa angalia, wakachukua hiyo jina, hiyo jina sasa ni la Kilatini, maana hiyo majina ni ya Kilatini. Na haya majina, hii jina peke yake la Kilatini linatimiza unabii huo ya kwamba ukihesabu hii jina inakupatia 660 na ngapi?
Na sita.
Na tumeambiwa aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo, maana hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 660 na ngapi?
Na sita.
Na kwa sababu tuko na akili, si tuhesabu V, wala ambao nasoma Roman numbers inasimamia ngapi? 5, si ndio? Na I inasimamia ngapi? 1. C inasimamia 100, A inasimamia ngapi? 0. R ni 0, I ni 1, U ni sawa V ni 5. Hata pale in Latin, U and V are the same numerical what?
Bari.
Value. S ni sawa na nini? Na 0. Ukichukua 5 plus 1,
12, 112.
5 plus 1 6, tunafanya na nini?
6.
Plus 100, 106 plus 1, 107 plus 5, 112.
106. 112.
Ukichukua F ni 0, I ni 1, M ni 50, I ni 1, I ni 1. Hiyo ni 50 na ngapi?
Na tatu.
Na 3. D ni 500, E ni 0, I ni 1. Hiyo ni 500 ngapi?
Na moja.
Na 1. Ukiongeza zote tunakupatia 666. Si ndio hiyo? Kwa hiyo huyo ndiye mwenye nambari 666. Na wakati miujiza inafanywa hata kisha moto kushuka kutoka mbinguni ni ya kutengeneza sanamu ya mnyama huyu. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa mnyama mwenye nambari 666 ndiye anataka kuabudiwa kipindi cha duniani, na sanamu ya mnyama inataka kutengenezwa ili watu waelekezwe kwenye ibada ya mnyama mwenye nambari 600 na ngapi? Na 66. Na watu wapokee alama yake. Watu wapokee nini? Alama yake. Sasa mama nitaje mambo machache kuhusiana na huyo mnyama, alafu kesho tutaangalia mnyama alama yake na vile inakuja kuletwa na vile inakuja kulazimishwa na vile watu wa Mungu wanajaribiwa na miujiza yao ili waingie hapo. Msomaji, Ufunuo 13 na mstari wake wa 3, maandiko yanasema huyu mnyama alikuwa apokee jeraha la mauti, si ndio?
Naam. Naam.
Sisome. Alikuwa kwanza atawale kipindi fulani, alafu akuje kupokea jeraha la mauti, baadaye apone jeraha la mauti ili abudu dunia yote. Kwa hiyo kuna kipindi alichoinuka, baadaye akapokea jeraha la mauti, baada ya kupokea jeraha la mauti likapona, alafu anakuja dunia nzima.
Yote.
Msomaji,
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti.
na kichwa maana yake ni mfalme. Ukisoma kichwa inasimamia mfalme. Ukisoma na kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 9 inasimamia mfalme. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hiyo mfalme mmoja katika serikali ya mpinga Kristo atapokea jeraha la mauti, na tunajua serikali ya Roma ya kipapa imekuwa ikitawaliwa na nani?
La mauti.
Na mapapa, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha papa mmoja atapokea jeraha nini?
Naam. La mauti.
La mauti. Tuko pamoja? Papa mmoja atapokea jeraha la mauti. Alipokea nini? Kwani alitawala kwa muda gani ndio apokee jeraha la mauti? Ukisoma Ufunuo 13 mstari wa 5, ipo andiko
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
ya twende. Na walipewa kufanya kazi miezi 42. Wale ambao wamesoma historia wanaelewa kwamba papa ili aanze kutawala rasmi na kuwa kichwa tawala kama mfalme alianza mwaka 538 AD, 538 AD, baada ya kung'oa vikwazo vitatu. Kikwazo cha kwanza ambacho aling'oa ilikuwa ni Herodi. Mwaka gani? Mwaka wa 493 katika mwaka wa AD 493 AD Herodi ikang'olewa. Vandals ikang'olewa mwaka wa 534 katika mwaka wa Bwana 534 AD. Alafu ya mwisho ilikuwa ni Ostrogothi mwaka wa mia ngapi? 538 AD ikang'olewa. Pakabaki pembe saba. Hiyo ni Danieli 7. Sasa hataki kurudi huko, hiyo ni mambo ambayo watu wamejifunza. Zikabaki mataifa saba, mataifa tatu ikang'olewa. Haya saba yakakubaliana na yeye. Haya saba yaliyosalia yanajulikana duniani kama G7. Ya kwanza ni France, Italy, Spain, Portugal, German, Switzerland, Alafu ya mwisho England. England mataifa ngapi? Saba. Na England ili colonize Kenya. Waingereza, Britain ndio wali colonize Kenya, walileta ukoloni Kenya. Angalia, kwa hiyo haya mataifa saba yaliyosalia ndio iliinua serikali ya kipapa duniani. Wakamwambia tunakupatia kiti, ni serikali ya kiibada, yaani ilikuwa ni kanisa, lakini sasa imekuwa serikali, ikawa ni kanisa la serikali ya roho, yaani serikali ya kikanisa, yaani ikawa ni kanisa na serikali pamoja, church and state.
Pamoja.
Kwa hiyo hii ili mnyama atengenezwe ama upapa ulitengenezwe, ulitengenezwa kwa njia ya kuleta kanisa na serikali pamoja duniani, church and state. Na Yesu hajaitaka kanisa na serikali zishikane, hakuna. Ukiona kanisa lolote limeanza kuchukua hatua za kwenda kwa serikali ama kushikana na serikali, ujue kanisa limeanza kupotoka. Ukiona kanisa lolote limeanza kuitisha hata nguvu za serikali, kulazimisha masuala ya ibada, hiyo kanisa limeanza kufanya nini? Kupotoka. Ipo Mathayo 27 usikie. Si hata Wayahudi walianza hivyo. Hii waanza kupotoka, si walipeleka Yesu hata kwa serikali ya Warumi, si ndio? Wakapeleka mpaka wanafunzi wa Yesu wapi? Kwa serikali za Warumi. Na walifurahia walipoona watu ama wanafunzi wa Yesu wakiteswa. Si usome msomaji, Mathayo 27:1, twende.
Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote
Ilipofika asubuhi, ndiyo wakuu wa makuhani, si hao ni viongozi wa kanisa. Endelea.
na wazee wa watu
Na wazee wa watu ndani ya kanisa, twende.
wakafanya shauri juu ya Yesu,
Wakakaa kikao, wakafanya shauri juu ya nani? Twende.
wapate kumuua.
Ati wapate kufanya nini? Unaona? Kwa hiyo ukiona viongozi wa kanisa walipotaka kumua walifanya nini? Twende.
Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Ndiyo. Ndiyo. Kwani Pilato alikuwa ni serikali ama alikuwa ni kiongozi wa kanisa?
Serikali
Alikuwa ni serikali. Kwa hiyo wanapotaka kuua hata ukweli ndani ya makanisa watafanya nini?
ungana
Wanabishana mpaka na serikali, wanatumia mpaka serikali.
serikali
Ilianza na Wayahudi walifanya, unaona? Na kanisa la Roma nalo likafanya hivyo. Lilipoinuka duniani, kanisa serikali pamoja likashana, likatesa watu wa Mungu. Kipindi cha maandiko amesema walitawala kwa kipindi cha miezi 40 na mingapi?
na miwili
Na miwili ya kiunabii, 45 months, 42 months, miezi 42. Mwezi mmoja ni siku ngapi?
30
Ni 30 kulingana na Biblia. Tuko pamoja? Biblical month iko na siku ngapi? That hiyo ni kitabu cha Mwanzo. Ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo 7 na kitabu cha Mwanzo 8 na 9 utagundua mwezi wa Biblia uko na siku 30. Ukichukua siku 30 times 42 inakupea siku ngapi hizo?
1260
Inakupea siku 1200 na ngapi?
na 60
Na 60. Lakini ukisoma nabii ya Biblia kitabu cha Ezekieli 4:6 usisome, na ukisoma Hesabu 14 unaweza andika 34, inakwambia kwamba siku moja ni mwaka mmoja katika unabii wa Biblia.
mwaka moja
Kwa hiyo siku 1260 ni miaka 1200 na ngapi? Na 60. Kutoka mwaka gani? 538 AD, ongeza siku 1260 tunakuleta mpaka mwaka wa 1798, 1798.
na
Ilipofika 1798 AD kuna kitu kilifanyika.
naam
Kinahusiana na serikali gani? Ya kipapa. Papa Pius wangapi?
wasita
Wa sita. Alichukuliwa wapi? Alichukuliwa mateka. Papa Pius wa sita alichukuliwa mateka akapelekwa Ufaransa, si ndio?
naam Ufaransa.
Akapelekwa wapi? Ufaransa mwaka wa 1798. Na ilipofika mwaka wa 1799 akakufa, ikatimia Ufunuo 13:10. Soma Ufunuo 13 mstari wa 10.
Inasema
Hiyo serikali kimoja cha vichwa vyake kikapokea jeraha la mauti. Nipe habari.
mtu akichukua mateka
Serikali ya mpinga Kristo, serikali ya kipapa ambayo ilitesa watu wa Mungu kwa kipindi cha miaka 1260, walipotesa, maandiko yanasema alichukua watu wa Mungu mateka
Atachukuliwa mateka.
Kwa sababu alichukua watu wa Mungu mateka, akachukuliwa mateka. Twende.
Mtu akiua kwa upanga.
Na kwa sababu hivyo watu wa Mungu wengi, hata usome historia hiyo iko, hata vitabu viko, hata iko katika mitandao.
Na
Walitesa watu wa Mungu na kuwaua kipindi hicho. Wataua kwa nini?
kwa upanga.
Hata huko upanga. Ndio maana hata naye akafa kwa upanga. Unaona? Kwa hiyo kipindi hicho na kimetajwa mara nyingi katika Biblia. Danieli 7:25 inasema ni wakati nyakati mbili na nusu wakati.
Wakati.
Na ukisoma Danieli 12:7 inakwambia wakati nyakati mbili na nusu wakati.
Wakati.
Na ukisoma Ufunuo 11:2 inasema miezi 40 na ngapi?
Ya na miwili.
Na miwili. Na ukisoma Ufunuo 11:3 inakwambia miezi 42 ni sawa na siku 1260. Na Ufunuo 12:6 na Ufunuo 12:14 inakwambia ile wakati nyakati na nusu wakati ni sawa na siku 1260.
Asante.
Kwa hiyo hii imetajwa mara nyingi kwa njia nyingi katika unabii wa Biblia. Kipindi hicho ni cha muhimu sana kueleweka na kukumbukwa. Kwa nini? Serikali ya mpinga Kristo walitesa watu wa Mungu wengi wakawaua, lakini wanarudi tena duniani. Walipopokea jeraha la mauti, kanisa la Roma lilibaki bila serikali, maana mfalme ameuawa.
Serikali.
Sasa imebaki ni kanisa bila ufalme, bila mfalme. Tuko pamoja?
Naam.
Ndio maana serikali ikapokea jeraha la mauti, ikabaki kanisa. Kumbuka ilikuwa ni church and state, lakini sasa ile ambayo ilikuwa ni church and state, ni mimi niko na sauti kubwa ama ni nini?
1 2
Ile ambayo ilikuwa ni church and state ikabaki ni kanisa. Sasa mfalme hayuko, amepokea jeraha la mauti mwaka wa 1798 kupitia General Mafia, na mfalme alikuwa anaitwa Napoleon wa Ufaransa, si ndio? Wa Ufaransa. Alafu baadaye jeraha lake la mauti likafanya nini? Likapona. Na tunaambiwa the 42 months are the same as the time and the times and dividing of time, that is 3 years and a half or 1260 days of Daniel 7, the time during which the papal power was to oppress God's people. This period, as stated in preceding chapters, began with supremacy of the papacy AD 538 and terminated in 1798. At that time, 1 2. Kunaenda 1 2. Betri kweli zinaisha mara moja kweli. 1 2.
1 2
Na hii pia kuna mambo yake. 1 2.
1 2 1 2.
Kwa hivyo akapokea jeraha la mauti. Tunaweza ongea tu hivyo maana tunamaliza, si ndio? Akapokea jeraha la mauti, si ndio? Mwaka wa 1798. Great Controversy 5 439 paragraph 2 ikasema, na hicho ndicho kipindi walitawala. Alafu baadaye, baada ya kuchukuliwa mateka Papa Pius wangapi? Wa sita. Baada ya kuchukuliwa mateka mwaka huo, ikaandikwa kitabu cha historia kinaitwa The History of the World of the Church volume 3 page 320. Kwa hivyo sisi tunasema peke yetu, hata historia inasema ascended the papal chair 538 AD under the protection of Belisarius under the decree of Emperor what? Justinian. Kwa hivyo Emperor Justinian ama mfalme anaitwa Justinian ndiye ambaye alimpatia papa kiti akawa ndiye alihusika kumpatia wakiwa na zile seven territories ambazo zilisalia. Alafu ilipofika 798 akapata jeraha la mauti na ikaandikwa katika History of Religion, The Modern Papacy volume 3, ikaandikwa, broken with Vatican sorrows, he died in August 1799 in the French fortress of Falaise, aged 82 years. No wonder that half of the Europe thought Napoleon's veto would be obeyed and that with the Pope the papacy was dead. Wakasema Pope ama papacy amefanya nini? Amepokea jeraha la mauti. Lakini baadaye mwaka wa 1929, mwaka gani? 1929, wakaamua tena warudi chini waketi. Wale Wafaransa tu waliompea jeraha la mauti Mtu ambaye anaitwa Mussolini wa kutoka wapi? Italy. Akaketi chini tena pamoja na wale wengine katika mataifa, wakasema tunataka tumrudishie nani? Papa kiti chake aanze kutawala tena. Tuko pamoja eh? Akaamua mrudishie kiti chake aanze kutawala tena kuanzia mwaka wa 1929. Ikaandikwa gazeti moja ya kimataifa inaitwa San Francisco Chronicle ya kwamba Mussolini na Gasparri wameweka sahihi mkataba wa kimataifa wa Kiroma ya kwamba Papa arudishiwe kiti chake, na hiyo kwamba sasa kanisa la Roma liwe limeanza kupata nguvu tena kurudi kama mfalme dunia. Na ndio maana ukienda Vatican utapata ni kanisa na pia ni serikali kivyake, si ndio? Ni kanisa la serikali. Ndio maana inaitwa mwanamke kahaba. Ufunuo 17:18, sikia. Ufunuo 17:18. Ufunuo 17:18, barikiwa.
17:18 inasema,
Endelea.
Inasema, na yule mwanamke uliyemwona ni mji ulio mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Asante. Ni mji mkubwa unaitwa Vatican City wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Kwa hiyo kanisa mwanamke kanisa, na ni kanisa liko na mji, na mji wake ni mkubwa unaitwa Vatican City, na uko na ufalme juu ya wafalme wa dunia. Sasa akapewa kiti tena, lakini wanasema imeandikwa The San Francisco Chronicle Tuesday February 12, 1929, anasema Mussolini and Gasparri sign historic what? Roman Pact. Wanaandika mkataba wa kimataifa wa Kiroma. Hapo wanasema healed wound of many years. Wanasema jeraha la mauti la miaka mingi linaanza kufanya nini? Linaanza kupona. Kwa hiyo ina maana ya kwamba na si hata unajua kidonda, ukipatwa na kidonda hakiponi na siku moja, kama kinapona siku moja? Hapana, pole pole, taratibu tu, pole pole. Kwa hiyo wapendwa, hii jeraha la mauti ni pole pole, inaendelea kufanya nini? Kupona. Ndio maana ilipofika mwaka wa 1989, mwaka wa 1989 ikawa wameanza kudhibitisha kwamba wameanza kurudi polepole, wameendelea kupata nguvu. Ukienda kule Vatican utapata wako na nguvu kama serikali, lakini hawajafikia kuteka dunia nzima wakubaliane na yeye polepole tu. Kesho tunachukulia pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka tuweze kuwa tayari. Wakaenda mwaka 1989 wakashana Marekani, kwa hiyo wakaanza kuteka Marekani polepole, wakasalimiana Marekani. Papa John Paul wa pili wakashana na nani tena? Na mfalme anaitwa Anaitwa nani? Ronald Reagan. Wakafanya nini? Wakaenda kushambulia USSR. Wakaangusha communism. Ikatimia Danieli 11 mstari wa 40 sehemu ya B ama sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni 1798, sehemu ya pili 1989. Tukio lingine ikaanza pale. Na wapendwa, kesho tunachukulia pale, tutaangalia sasa vile alama mnyama inapokuja na vile itafanya miujiza mikubwa ili kuteka watu wa Mungu ili waingie katika ibada ya sanamu ya mnyama na ibada ya mnyama na kupokea alama mnyama. Bwana tubariki. Tuombe. Si tumeketi hata sana. Tupige magoti tuombe. Mungu angependa na ili kwamba tuzidi kuandaa. Tunapoona matukio yale yakifanyika, ni wakati wa kufanya nini? Wa kujiandaa. Wakati tunaona serikali ni kana kwamba dunia inaendelea kujipanga vile huyu atarudi duniani kutawala tena dunia, tunahitaji kuwa tunajipanga kama watu wa Mungu. Tuombe. Baba yetu ishio mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Leo umetusaidia kuangalia tukio la kwanza, tukio la pili sehemu ya kwanza. Tumeelewa mnyama ni nani na tumeelewa hesabu ya jina lake la kumtambua. Kesho tutakapoangalia ile sanamu ya mnyama inatengenezwa, Na vile alama mnyama inakuja kulazimishwa. Bwana tusaidie ili tujiweke tayari kwa ajili ya mambo haya. Neema yako tutosha hata jioni ya leo tunapoenda nyumbani. Bwana tubariki, tulinde hata tunapoenda kupumzika. Tujalie nafasi ya kesho kukutana tena kuendelea kutufundisha. Neema yako itoshe kila mmoja wetu, ndilo ombi letu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina. Bwana awabariki na neema ya Bwana izidi kututosha.